Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Nusu ya misaada ya kijeshi kutoka nchi za magharibi kwenda Ukraine imewasili kwa kuchelewa, hatua inayokwamisha uwezo wa Kiev kukabiliana na mashambulizi ya Urusi na kugharimu maisha ya raia. Hiyo ni kwa mujibu wa waziri wa ulinzi wa Ukraine Rustem Umerov. Anasema Ukraine ambayo inakabiliwa na upungufu wa silaha kwa miezi kadhaa imesema kuwa misaada kutoka kwa washirika wake wa nchi za magharibi inachukua muda mrefu na kuwa na athari kubwa wakati vita hivyo vikiingia mwaka wa tatu. Wakati Ukraine ikitoa taarifa hiyo, Urusi imedai kuwa vikosi vyake vimeyadhibiti maeneo mengine muhimu karibu na miji ya Avdiivka na Donetsk. Hatua hiyo inajiri baada ya Rais Putin wa Urusi kuamuru wanajeshi wake kusonga mbele zaidi ndani ya Ukraine, ikiwa imetimia miaka miwili ya uvamizi wake kamili. Kwingineko, waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock amelazimika kukatisha ziara yake mjini Mykolaiv nchini Ukraine baada ya ndege ya drone ya kijasusi ya Urusi kuonekana. Baerbock alikuwa ziarani katika mji mkuu wa Mykolaiv mwishoni mwa juma hili, wakati yeye na baadhi ya maafisa katika ujumbe wake walipoamriwa kurejea kwa haraka katika gari la kiusalama kufuatia kuonekana kwa ndege ya drone ya Urusi. Kabla mkasa huo, Baerbock alieleza kuwa Ujerumani itatoa nyongeza euro milioni 100 kama msaada wa kibinadamu kwa Ukraine kusaidia usambazaji wa maji, hospitali na makazi. Waziri Baerbock alisema kuwa licha ya Putin kuendeleza kitisho kwa raia wa Ukraine, lakini hakuna shambulio litakaloharibu mapambano yao ya kuishi. Mji wa Mykolaiv upo karibu kilomita 130 kuelekea mashariki mwa Odessa na kilomita 65 kutoka Bahari Nyeusi. Ujerumani inatarajiwa kuandaa mkutano wa kimataifa wa ujenzi mpya wa Ukraine mnamo mwezi Juni mjini Berlin. Vile vile, nchi za G7 au zinaitwa G7 zinapanga kuimarisha uzingatiaji wa bei ya mafuta ya Urusi. G7 imesema kwenye taarifa kufuatia mkutano wa kilele wa kundi hilo. Taarifa yao inasema hivi: tutaendelea kuweka shinikizo kubwa kwa mapato ya Urusi kutoka kwenye nishati na bidhaa zingine. Tutaendelea kuchukua hatua za kuimarisha uzingatiaji na utekelezaji wa kikomo cha bei za mafuta. Tunapofanya kazi ili kudumisha uthabiti na usambazaji, tutajibu ukiukwaji wa kikomo cha bei, ikiwa ni pamoja na kuweka hatua za ziada za vikwazo kwa wale wanaojihusisha na vitendo vya udanganyifu wakati wa kusafirisha mafuta ya Kirusi na dhidi ya mitandao ambayo Urusi imeunda ili kupata mapato ya ziada kutokana na ukiukwaji wa bei. Tutaendelea kuchukua hatua za kupunguza mapato ya baadaye ya nishati ya Urusi, viongozi wa G7 waliendelea kusema. Tutaendelea kuzuia maendeleo ya Urusi ya miradi ya nishati ya siku zijazo na kuvuruga maendeleo yake ya njia mbadala za usafirishaji wa nishati na huduma zingine. Taarifa hiyo pia ilisema G7 itafanya kazi kupunguza mapato ya Urusi kupitia metali. Vile vile, viongozi wa G7 wanasema wataendelea kuunga mkono kile kinachojulikana kama fomula ya amani ya Kiev na kuunga mkono Ukraine kwa muda mrefu kama inachukua. Wanasema tunaendeleza msaada wetu kwa Ukraine katika kuendeleza zaidi mfumo wa amani wa Rais Zelensky na kujitolea kuunga mkono amani ya kina, ya haki na ya kudumu inayoendana na kanuni za mkataba wa Umoja wa Mataifa, imesema taarifa hiyo. G7 pia ilitaka Urusi kuondoa mara moja vikosi vyake vya kijeshi kutoka Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa nikupeleke katika uwanja wa kivita. Huko yako mengi ambayo yameendelea kushika kasi. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmitry Kuleba amelalamikia uhaba mkubwa wa nchi hiyo wa makombora ya mizinga katika mahojiano na CNN. Anasema tunakabiliwa na uhaba wa kutosha wa risasi za kivita na aina nyingine za silaha. Pia alisema Ukraine inashikilia dhidi ya jeshi kubwa la Urusi. Bunge la Marekani halijaweza kuidhinisha ufadhili wa ziada kwa ajili ya Ukraine tangu Oktoba 2023. Hilo lilizuia Marekani kuipatia Kiev silaha na risasi kuanzia mwishoni mwa Disemba, huku vifaa vya Umoja wa Ulaya vikiwa na upungufu wa mahitaji ya Ukraine. Vile vile, viongozi wa nchi za G7 wanasema kwamba hawatatambua uchaguzi katika maeneo mapya ya Urusi. Wanasema hatutatambua kamwe kile kinachoitwa uchaguzi uliopita na ujao unaoshikiliwa na Urusi katika maeneo ya Ukraine wala matokeo yao, imesema taarifa hiyo. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi juu ya G7, upande wa Wizara ya Ulinzi ya Taifa la Urusi inasema kuwa Kiev ilijaribu kushambulia maeneo yaliyolengwa nchini Urusi kwa kutumia ndege isiyo na rubani yenye mrengo wa kudumu ambayo iliharibiwa kwenye mpaka wa mkoa wa Belgorod. Wizara ya Ulinzi imesema kwenye taarifa yao. Wanasema jaribio la serikali ya Kiev kutekeleza shambulio la kigaidi dhidi ya shabaha za Urusi kwa kutumia drone lilizimwa.
Gavana mkoa Vyacheslav Gladkov alisema hapo awali kuwa zaidi ya ndege 10 zisizo na rubani za Ukraine zilishambulia mkoa wa Belgorod katika muda wa saa 24 zilizopita, huku wanajeshi wa Ukraine wakiwa wamefyatua takriban risasi 30 katika maeneo yenye watu wengi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, makamanda wa mstari wa mbele wa Ukraine wanazidi kulazimishwa kutoa risasi na kuzuia uwezo wa wanajeshi wao kutetea nyadhifa zao. Habari za NBC na ripoti. Chombo hicho cha habari kilihusisha hasa uhaba wa risasi na matatizo ambayo utawala wa Marekani unakabiliana nayo katika kuidhinisha kifurushi kipya cha msaada wa kijeshi kwa Kiev. Meya wa jiji la Ukraine aliliambia shirika la utangazaji kwa nchi za magharibi zinaiangusha Ukraine katika moja ya wakati wake muhimu. Mnamo Februari 13, Seneti ya Marekani ilipitisha muswada wa kutoa msaada wa dola bilioni 95 kwa Ukraine, Israeli na Taiwan. Mpango huo unamaanisha mgao wa zaidi ya dola bilioni 60 kwa Kiev. Hata hivyo, spika wa baraza la wawakilishi Republican Mike Johnson alisema kuwa bunge hilo halina uwezekano mkubwa wa kuchukua muswada huo kwa sababu liko kimya kuhusu suala la mpaka wa kusini wa Marekani, tatizo kubwa linaloikabili nchi hiyo. Urusi imesisitiza mara kwa mara kwamba usambazaji wa silaha za magharibi kwa Ukraine na usaidizi wa kutoa mafunzo kwa wanajeshi hauwezi kuathiri hali ya ardhini na unaongeza tu mzozo. Vile vile, vikosi vya Ukraine vimerejea magharibi mwa jiji la Lastochkino, kaskazini magharibi mwa mji wa Avdiivka katika Jamhuri ya Watu Donetsk ambayo ilikombolewa na wanajeshi wa Urusi mapema mwezi Februari. Dmitry Lekhovoy, msemaji wa kundi la vita la Ukraine Tavria, anasema, nikimnukuu, anasema katika eneo la Avdiivka vitengo vya vikosi vya kujilinda vya Ukraine vimerejea katika vitongoji vya magharibi vya makazi ya Lastochkino ambapo vimechukua nafasi za ulinzi. Kumbuka mnamo Februari 17 waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu alimweleza Rais Putin kwamba jeshi la Urusi lilikuwa limechukua udhibiti wa mji wa Avdiivka. Tukiendelea kusalia katika uwanja wa kivita kwingineko, vikosi vya Urusi vimezuia mashambulizi 7 ya Ukraine kwenye eneo la Avdiivka katika siku iliyopita. Hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Novogorodskoye, Leninskoye, Lastochkino, Novobakhmutovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Vile vile vikosi vya Urusi vimeshinda brigedi 3 za Ukraine kwenye eneo la kusini la Donetsk, na hiyo ilikuwa ni karibu na Novodonetskoye katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.